Na mawakili wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wanakusudia kusaidia mataifa wanachama kufanikisha azimio la soko huru la kibiashara na ajira. Chama hicho cha zaidi ya mawakili 10,000 kutoka mataifa ya Burundi, Kenya, Tanzania, Uganda na Rwanda wako tayari kuainisha sheria zilizoko kuleta uwiano. Amina Chombo kutoka Mombasa anaripoti ifuatayo.
Zaidi ya mawakili 500 wako hapa Mombasa kujadili majukumu yao katika masuala ya muungano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kongamano hilo la 23 linalenga masuala muhimu kuhusu uongozi bora kwa biashara Afrika na kufanikisha mwingiliano wa mataifa husika. Swala lililojitokeza sana katika mazungumzo yao ni upana wa soko huru la kibiashara na ajira katika kanda ya Afrika Mashariki. Licha ya mataifa 49 kati ya 55 barani Afrika kutia saini mkataba wa pamoja wa soko huru, baadhi ya mataifa kama vile Tanzania yamehifadhi vikwazo kwa raia wa mataifa mengine.
Wanasheria wenyewe wanashirikiana. Kilichobakia ni kwamba kuhakikisha kwamba sheria sasa limetungwa katika Bunge la Afrika Mashariki na katika nchi zetu za kuhakikisha kwamba soko limekuwa huru.
Mkataba ulioko pia uliruhusu uwepo wa fursa za ajira baina ya raia wa mataifa wanachama. Na japo mawakili kama taaluma nyingine wanazo fursa kufanya kazi katika mataifa ya kigeni, bado kuna vikwazo kadhaa kulinda ajira za wenyeji.
Tulipokuwa mwaka uliopita, miaka miwili ambayo imepita pale Arusha, mazungumzo hayakuendelea vile tulikuwa tunatarajia, lakini sisi tukiwa katika kongamano kama hili hili mwaka uliopita pale Entebbe, tuliwasilisha malalamishi yetu kwa President wa summit, yani His Excellency Yoweri Museveni, tukamwelezea kwamba tungependa sisi kama wanasheria kuruhusiwa kirasmi kuweza kufanya cross border practice.
Ingawa hatua kadhaa zimepigwa, bado kuna migogoro ya ndani kwa ndani kutoka kwa baadhi ya mataifa kusisitiza sera za utaifa ambazo zinahitilafiana na mikataba ya makubaliano. Hili likidhihirika wazi nchini Tanzania ambapo bado kuna tashwishi kuhusu soko huru na ajira kwa wageni.
Hali ya utaifa hasa ndio tatizo. Kila viongozi wa kisiasa wanabeba majukumu yao ya kitaifa na wanaona kwamba wanawajibika kwa taifa lake zaidi. Na pia aina ya mifumo inayoendesha nchi hizi inasababisha kuwe na tofauti katika utekelezaji wa baadhi ya hizi sera ambazo tunaziona.
Huku marais wa mataifa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki wakijitayarisha kukutana Arusha, Tanzania kwa awamu ya 20 mwishoni mwa mwezi huu, mawakili hawa wameandaa mkataba wa pamoja wa kutambua mawakili kufanya kazi kwa uhuru. Utekelezwaji wa mikataba hii katika mataifa wanachama bado inabakia kizuizi kikuu. Amina Chombo, VOA, Mombasa.